Mimi naamini kwa kazi kubwa inayofanywa na DAWASA, CEO mwenyewe Engineer Crispin Luhemeja, mwenyekiti wa bodi General Mwamunyange, tunafanya kazi nzuri. Tulikuja huku na Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais na alitoa ahadi yake, na sasa ndio rais wetu, kwamba anataka kuhakikisha kufika 2023 jimbo la Ukonga hakuna mama anabeba ndoo kichwani. Sasa kwa mipango hii tulioiangalia hapa, miradi ya ndani, mradi wa off grid, na huu tunaanza sasa kufanyia design wa ambao utajenga kule Bangulo, ambao utatumia udistribute maeneo ya Kitunda, Kivule na mengineyo, na huu wa manager ambao utaenda maeneo ya Kipunguni, na huu sasa anaofanya maeneo ya Majohe, na ule wa Buyuni ambao utaenda Yange Yange, na ule wa Zingiziwa ambao utasambaza Zingiziwa, na huu mpya tena utatoka Pugu kwenda tena Buyuni. Tunaamini kweli kufikia 2023 ahadi ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itatekelezwa na wananchi wa jimbo la Ukonga hawatokuwa na kero ya maji. Na ningesema hili vile niendelee kupongeza serikali, kwa sababu sisi tumezaliwa tumekulia huku. Sisi zamani tukiwa wadogo maji yalikuwa yanafika, lakini maji yanatoka mjini kwa maana Ruvu chini. Kwa hiyo jinsi watu wanazidi kuongeza makazi, maji yanazidi kupungua. Kwa sisi wengine kama tushapoteza matumaini. Lakini kwa mradi wa serikali wa Ruvu Juu uliotoka Kibamba ukaja Kisarawe ukaja Pugu, na sisi jimbo la Ukonga tuna maji yetu wenyewe, yani maji yameingilia Pugu, hayajaingilia mjini kama tulivyozoea hapo awali. Na ndio maana miradi yote mnayozungumza hapa distribution ya grid, tuna uhakika kabisa maji yapo ya kutosha. Ile tenki la Pugu la lita milioni 2, sio? Lita milioni 2 na distribution yake na hizi mnazoziongeza, ndio maana hata watu wa Chamazi sasa watapata maji kutokea Ukonga. Kwa sisi zamani tulikuwa tunapokea maji ya watu, leo sisi tunatoa maji kupeleka kwa wenzetu. Tunawapongeza sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tuwaombe tu wananchi wa jimbo la Ukonga kuwa wavumilivu. Sisi tulokaa huku miaka 40 tunasema ndio wavumilivu zaidi. Lakini kuna ambao wanapiga simu, mheshimiwa, kwangu hawajafika, watafika. Hawezi kuamka siku moja bomba likawa kama vile unawasha switch ya umeme ikafika. Ndio tunaongeza hizi distribution kwamba leo tunaingia mji mpya, kesho tutaingia Zavala. Ni kazi inayofanyika na inafanyika hatua kwa hatua. Hata mimi nina makazi yangu mapya pale Pugu na yenyewe sikupata maji siku moja. Meneja anambia subiri kwanza, tunasubiri vifaa, tunasubiri vifaa. Na mwezi wa 11, 12 wote mnafahamu kuna mgao wa maji ambao umepunguza nguvu ya DAWASA kwa kimapato, lazima itapunguza nguvu kwenye miradi ya ndani. Kwa kazi inafanyika, niwapongeze, niwaendelee kuwataka wananchi kuwa wavumilivu. Kufikia 2023 jimbo la Ukonga kero ya maji itakuwa imekwisha, na ahadi ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan itakuwa imetekelezwa. Hayo mengine 2025 nadhani DAWASA ya wausu na tu sisi wananchi wa Ukonga.